Fullshangwe TV, habari zaidi.
Ni aibu unapomuona mtu mzima anatumia jina la kiongozi wake kwamba huyu ndio amenituma, huyu ndio amenipa fursa, huyu ndio ameniambia nijiandae kuchukua fomu kwa nafasi fulani. Kiongozi anayedhamiria kuwa kiongozi na anayejiamini hahitaji kuwa na mkoba pembeni wa kumsaidia kuongoza kazi. Hahitaji kutumia jina la kiongozi mwingine ili afanikiwe. Kiongozi anayejiamini anajipima, anaangalia nafasi yake, anajitathmini, anachukua fomu kwa vigezo na sifa za kwake na sio sifa za mwingine. Kiongozi ambaye CCM oye! CCM oye! Kiongozi tunayemtaka, kiongozi mwenye dhamira ya kutupeleka mbele, tumtathmini kwa sifa zake, tusimtathmini kwa kuwa wa mtu fulani. Kiongozi wa mtu fulani hana dhamira njema na chama chetu. Kiongozi mwenye dhamira njema ni kiongozi anayesimama kwa miguu yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupa wote miguu miwili. Wewe unayeongeza miguu miwili mingine au minne au sita, wewe mwenzetu una changamoto. Hatuhitaji viongozi wa namna hiyo. Tunahitaji viongozi ambaye akisimama unasema naam, huyu ni kiongozi.
Kumekucha, kumekucha.
CCM oye! CCM oye! Inatia aibu sana. Mimi ninayepokea taarifa ni wanong'oneze. Humu kuna watu wameshajitengeneza kuwa wagombea wa mwenyekiti wa chama chetu. Kuna watu wameshajitengeneza kuwa wagombea wa makamu mwenyekiti bara. Kuna watu waliojitengeneza kuwa wagombea wa makamu mwenyekiti Zanzibar. Kuna watu wameshajitengeneza kuwa wagombea wa katibu mkuu wa chama chetu. Kuna watu wamejitengeneza kuwa wagombea wa naibu katibu mkuu bara. Kuna watu wamejitengeneza kuwa wagombea wa naibu katibu mkuu Zanzibar. Sisi ni viongozi tuliopewa dhamana ya kusimamia katiba, kanuni na miongozo halali ya chama chetu. Msitupatie wagombea kabla ya muda. Wagombea wote tutawapata kwa muda, kwa utaratibu, bila kuangalia sifa za pembeni. Tutaangalia sifa za mgombea. Tunamwangalia huyu kwenye chama chetu, tukimtuma kutafuta kura za chama chetu ana uwezo huo? Tukimwambia waunganishe akina mama ana uwezo huo? Sifa zake zinaendana na huo uwezo tunaoukusudia, tunaouona. Tukitaka awe ni msingi wa kujenga uchumi wa jumuiya yetu, sifa hizo anazo. Tukitaka aende akatusemee mahali, watu wakimpokea watasema naam, huyu ametoka UWT. Tunataka mtu ambaye muonekano wake, matendo yake, tembea yake, kuongea kwake, kuwazungumzia wenzie na kila kitu kinaendana na hadhi ya jumuiya yetu. CCM oye! Kiongozi wa jumuiya kubwa kwenye chama chetu kama UWT, jumuiya mama, lazima afanane na jumuiya yetu. Lazima akisimama watu waseme naam, mwenye jumuiya yake amesimama. Hatutaki viongozi ambao wao ni mabingwa wa kukopa sifa za wenzao walizojijengea wenzao ili wazitumie wao. Nataka kiongozi ambaye akisimama wote tunasema hapa tuna kiongozi. Jumuiya hii imekuwa na historia hiyo mpaka leo. Tusiharibu historia hiyo tunakwenda. Tuchague viongozi kwa awamu na kwa muda unapofikia.
Hii ni Fullshangwe TV, Habari zaidi.